Oh yeah. Aha.
Kuliko chai ya saa 10. Kwani chai ya saa 10 inakuanga na nini?
Kwa nini? Na kuna watu wanaipenda.
Hmm? Asemanga nini kuliko chai ya saa 10?
Ni wimbo hiyo.
Eh.
Hebu imba.
Na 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 kama chai ya saa 10.
Umeanza mambo.
Ah, ah, si nini?
Mboga hiyo.
I do anything for love.
Oh. Inani ya nani?
Mi sijui, lakini nasikianga kila mahali.
Imekaa mbaya saa hii.
Sijui ni kuli nini chai ya saa 10.
Chai ya saa 10.
Haya hapana, hata heri hata saa mimi jo. Lakini kusema ukweli, hujui anasemanga hiyo ngoma hujui.
Yeah. Mi sijui. Hapo pa hiyo pa tumeimba? Hiyo ya mwisho.
Na kunini kama chai ya saa kumi.
Ah, now the last part.
I'll do anything for love.
Hiyo najua but I'm not sure.
Ah, sinia kidogo ukiniguza.
Oh, ah.
Mana nashikwa na goosebumps nikiwa naye yani sanene I do anything for na kudotome kama chai ya saa 10.
Ni hiyo. Mi sikujua ni hiyo.
Ah, ah, so kwa hivyo utakusema mimi naimba vibaya.
Ni hiyo ni hiyo verse. So maybe juu si umeimba zaidi karada.
Ah, ah, ah. Okay, anasemanga nini?
Ah, sijui ni imekaa mbaya.
Unajifanyanga, toka tu usiniambie.
Sijui hiyo part.
Toka usiniambie.
Guy, unasikia ameanza kuniharass mapema guy.
Usinishow, go down.
Mi najua tu hiyo pa kidogo ukinigusa.
Ukiniguza nashikwa na goosebumps.
Eh, na goosebumps.
Nikiwa naye yani nenene I do anything for love.
Hiyo ndio najua but hapo pa chai ya saa 10 ni mbaya sana.
Wajifanyanga hata basi atakwenda na huko.
What up my good peep?
What up, what up, pa, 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 pa. Lakini sasa tumekalisha watu hadi episode.
I know y'all, it's been a minute, like, you know what I'm saying? Like, we left.
We have been up and down.
Yeah, we've been up and down trying to make some arrangement to see how we can make y'all happy. And finally, guys, we are back after a break of around 1 week, but you don't have to worry. The same energy that is always there is the same energy that is here.
Sasa makizungumzungu.
And let me cook. And as you always know, this is the Wadaku Nation podcast and giving you the best of the best gossip and udaku around town.
Unacook nini?
And the energy is still the same, like we never left. I know it's been a minute, but we are back. Drum rolls. Awe piga drum rolls bana.
Hiyo yote ilikuwa necessary.
Sini kwa nini juu tumerudi?
Like ilikuwa necessary. Was it so necessary?
Sini to make them feel welcome. Kwani huyu msee anakuangaje?
Sa siuambie tu welcome.
Sawa, eh. Hello guys, welcome back. It's been a minute. Let's start.
Yaani mtu akienda shule lazima nyote mjue alienda shule.
You know what I'm saying? Like, it's been a minute.
Ah, mimi sitaongea.
So let's get to this, man.
We flex tu.
Let's get to this. You know what I'm saying?
We get at it.
Yeah.
Hata mimi naweza kuwa naongea kizungu ni vile tu show off sipendangi. Lakini
Amua. Amua.
nikianza kutumia jina perhaps utaanza kusema niweze kupatiwa kiti sijui ya MCA ya wapi.
Ah. Sasa na hujagusa consecutively. Ah, why chief anakuita upewe watu advice kwa kijiji.
We.
Guys, let's get back to our videos and leo niko na udaku moto moto. Let's listen to this one.
Ako na matiang tiang.
Matiang zimerudi.
Tiang.
Sikizeni hii sasa ni mbaya.
Tuone matiang tiang.
Imekaa mbaya sana saa hii.
Jesus.
Saa hii
Mi sioni kama kuna mwanaume anaweza kataa kulea mtoto wake. Hakuna, hatuna hiyo roho. Like, hauwezi kuwa mnyama hiyo design. Mabebi mama mna complain huku daily ati wasee wamekataa kule ku provide kwa mtoto. Si kukataa, ni vile wewe unamuongeleshanga, unampigianga, hello, mtoto anataka hii na hii, na ukitaka utume ama ukae. Hata kama ni wewe, hata kama ni wewe. Pigia mtu simu vizuri. Hello, ni aje uko poa au pia mimi niko poa. Mtu yeye anadai na hii, eh? Si ufanye hivyo. Ah, sawa, simple, kitu kama hiyo mtu wangu. Sasa wewe, eh. Oh.
kawom kawom.
Kuliko chai ya saa 10. Ini chai ya 5 hii.
Kawom kawom.
Kawom kawom.
Sema kile unataka usaidike.
La sivyo.
Itakaa mbaya sana.
Ah.
So, women, mumesikia. We are not that bad. Hatuna hiyo roho mbaya, hiyo design mnatufikiria. We're very responsible. We're very loving. But you make us do what we do. Actually, the higher percentage of breakups and why there are a lot of baby daddies and baby mamas, I blame the ladies. Because these creatures be so arrogant, man.
Unaweza blame ladies zote.
Eh?
Zote.
Na naweza kosa kuwa blame zote kama, okay, kama sikuwa nataka mtoi, mahali tu siwezi wa blame ni ka nilimess. Wa masaa ya mechi. Hiyo tu ndio sa ni wapi siwezi wa blame. Kuna yenye nilikuwa nataka kusema masaa ya mechi nikishindwa kupull out ni mess, lakini pia hiyo pia yeye mbona aliacha nikamess.
Unajipiga kitu. So
Ange nikubali. Sasa na blame tu kwote.
Kai, kai. Yaani unakuanga tu
Nilikuwa ni watetee lakini imekataa.
uko in constant war with this gender.
Always throughout.
The war will never end.
Si hata umeona nimejaribu kuwa mzuri ni watetee imekataa.
Ai, hujui watetea.
Vile nilikuwa nataka ingiane at least for today ni watetee imekataa.
Eh, hujui watetea. Eh, hujui watetea.
Imekaa mbaya.
Eh, hujui watetea.
These creatures have shown me shege.
Ile vitu na ile
And imekaa mbaya sana.
vitu nawapiganga. Sada.
You know there's a friend of ours alituambia, alitu question, hey, mbona mnakuwa so much into attacking women? I was like,
Unajua angekuwa specific aseme mbona una attackingi women, not tuna attackingi women.
it's unapologetically me.
Cheki. Mi ladies, ladies ni nini? I love you ladies.
Nikasimp.
I love you ladies.
Aka kana simpingi.
Kwa nani?
Kai, sahi ana simp kwenyu. I love you ladies, I love you ladies.
Mtu anaongea hapa sasa nisiongee, nitasemekana mimi ndio mbaya. But mtu anaongea hapa mumchunguze sana.
I feel happy.
Nimewapatia assignment. Lakini sasa back to huo msee anasema aje? Huo msee amesema aje?
Amesema si wabaya design mnafikiria, we are good, but the reason inafanya tukue wabaya ni vile mnatuongelesha na mnatutreat.
Uko unaitishwa pesa pole pole.
We wanna help, but where we wanna help, the ones that wanna be helped, they don't wanna be helped.
Oh. Kama atakuwa single mother tunamwacha.
Unaona? So unataka kusaidia afu ni kama una force, ni kama anakuforce. Fanya kama kaa ujisikii pia kaa. Hata utafeel aje. Umekuja tu roho safi unataka kusaidia. Alafu mtu tu anasema inaiweka ni kama ni lazima. Sasa how do you expect us to help you, man?
Si mimi nakaa tu nangoja tu siku ya Happy Father's Day ni muishi juu atakuwa tu pia baba.
Juu, tell me why I'm willing to help, eh? You know I have the means, but unataka kukaa ni kama ni lazima.
Lakini si lazima juu mtoto ni wako.
But let me do it in a conducive environment, in a peaceful environment.
Oh, yani usipewe pressure yani.
Exactly. Na juu sijakata.
Yenyewe kusema ukweli hujakata.
But acha kuiweka ni kama umenikalia.
Hujakata.
Jua ni kama unanikalia jo. Iwezi. Unaona? Alafu nisipokubali vile umenikalia, inakaa sana mimi niko na makosa. Unataka nikuheshimu ndio niweze kuaccess mtoto. Ati unataka I be nice to you so that I get to see my kid. Unanipea hadi conditions bana. Ati nikaa kusema niongeleshe vizuri ndio. Ni kama kwa biashara, ni kama kwa biashara niongeleshe vizuri nikuuzie, ama niongeleshe vizuri nione vile nitakusaidia.
Ndio ni mtoto. Ndio nikuuzie.
Tuna negotiate mtoto wangu.
Njoti yako.
Jo, tuna negotiate njoti yangu jo.
Nirudishie basi njoti yangu mimi ndani yangu.
Ai, haiwezi kuja nikukule ninyonye vile mali.
Nirudishe ndani yangu.
Kuja nikunyonye irudi kwangu.
Njoti yangu ndo nakaa nayo hivyo naringa nayo.
I'm willing to help.
Na sio mtu hii ni copyright wewe tu.
Sana. Alafu unaniwekea conditions za kuona mtoi ati for me to see my kid I have to get through you.
Jesus.
Ujue, mama, these ladies huwa wanatumia watoto vibaya. Anataka ku get back to the baby daddy but anaona this child is my only shot. Na asipokubali, akikubali mtoi peke yake hata imuona, so ni atukubali wote.
Ah, by the way.
Eh, na iwezi hiyo design.
Na haiwezi.
Na sasa ndio huwa wanajam wakiona unapea mtu attention, but hiyo ikuwa plan yao.
Kumliko.
Plan ilikuwa wape wote attention, but wewe umekuja na attention za mtu. Sasa akiona umpei attention anajam, anasema kama hujisikii pia, kama unataka ama hutaki, kama hujisikii utaiona huyu mtu, vitisho tu. Juu sasa umekataa kuingia kwa ile shimo yake ya you get through her to see the kid.
Lakini mi what I always tell men, dem ako na mtoi, wachana na yeye. Mwenye si wako, wachana na yeye. Kwa sababu baby daddy atakuja na baby daddy yeye atafanya vile anataka na utakuwa umekaa hapo kama utajifurahisha tu sana.
Utajibamba.
Unajua baby daddy akisha step hivi hata dem ananga ako tu hivyo, wewe nifanyie vile unataka.
Ni hivyo inakaa mbaya sasa.
Kuna kuanga tu na bond ingine tu after huo mtoi.
Eh, sasa inakaa mbaya sana.
So mtu ana grow anaanza kukuambia wewe hata si buda yangu na buda ni umemlea.
Hey, jo. So me, I'll give these men just one advice. I want them to listen keenly to this. Wajua nakuanga na tu, eh?
Ah, nazijuanga sasa oh, sasa ndio inatoka.
Eh, si ndio? Ndio imekaa sasa.
Ah.
Sikizeni.
Wacha nikae vizuri nisikie.
Karibieni, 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 kujeni. Bring it in.
Tusikize.
Sikia hii ni moto.
Sana.
As a man, at any point in your life, eh? Never think of joining a family. Rather, start a family. Don't join a family, rather start a family. If you don't get it, forget about it.
So in short tunasema man was meant to create a family, not to join.
Not to join.
Okay.
Don't join a family. Create one for yourself. Now that goes back to your statement. Usiwahi date dem ako na mtoi tayari. That is joining a family. But creating yours, acha ni basi niwaelezee juu maybe kuna wenye hawajaget. Joining a family is dating a girl that has a kid already or children. But starting your own family is finding a lady mwenye hajazaa, make sure they give you their first kid. Your firstborn akue ni wa huu dem. Now that is your family you've created. But joining ingine imekaa mbaya.
Ni bulanda.
So as a man, whenever unaona inaenda kukaa mbaya, remember this. Don't join a family, rather create your own family.
Family, welcome to our family.
Mi ni mhenga.
Welcome to our Jesus family.
Ayaye. But just to let you know today, hatukuangi wabaya hiyo design. The way you approach us, the way you treat us determines on whether we are going to help or not. That's there's an episode tulifanya ya Deadbeat Dads. Unapata msee anaitwa deadbeat but anaishi fiti, financially stable. Why? Because that guy can help, but the lady won't give him a chance to help.
Kichwa ngumu tu.
Kichwa mongo, mongo ni ngumu.
Mongo! Mongo!
Mongo ni ngumu.
Ai.
Huyu msee hadi ana drive, anaishi mansion.
Mongo!
He has all the resources to help him.
Ah. Alafu hapo unamuita deadbeat.
Alafu unamuita deadbeat na amejaja.
Mongo!
But because you can't give them a conducive environment to take care of the kid, anaamua basi acha ikae mbaya, wewe niite deadbeat.
Ai.
But that's why most of the baby daddies wamejaja. Si ati wameshindwa kusaidia, ni hao madem.
Wako area na wako able. Wako able.
These women wanafanya washindwe kusaidia because they are not giving them peace and conducive environment to help the kid. You feel me?
Wanawake umewaattack, watulie.
Sana, cause I want them, yani mi nataka tu wakuwe on the right path, but I'm sure there's a time itafika na tutaelewana. Juu bado nikaa tuelewani. Bado hatupatani
Ah, ni kweli.
until tuingie kwa the same line. Na hata mwenye atanipata inbox ama kwa comment section. Tutaelewania tu huko, kitaumania huko tu.
Akupatie point of view yake na umpatie point of view yako.
Exactly. Tuone ni gani ina make sense. Na akishindwa kutoa points, kazi inatoa, then we have nothing to talk about.
Ah, mzoefu, mzoefu, mzoefu.
You feel? Exactly. So Mr. si ati nawaattack, but nataka tu wa align na mambo vile iko juu mademu wanapenda kudefend makosa.
Hawezi kubali. Ndo kushindwa defeat.
Unamwambia umemwaga maji, yeye anasema mimi nimemwaga chai.
Ama
Unamwambia babe hujavaa suruali, anakwambia amevaa suruali. Yaani hawapendi, wanapenda tu kuargue. Yaani kila saa wataki kuwa ati wamepatikana.
But sasa hivyo ndo wako build, unafaa tu kuunderstand hivyo ndo wako.
Sasa ikifika kwangu itabidi wa align na vile mambo imekaa.
Enyewe hutaki upuzi.
Imekaa mbaya sana.
Enyewe hutaki mambo mingi.
And until then, hii beef haiishi.
Ai, mi kazi yangu kwa hii beef ni kuangalia tu.
Na kusema yenyewe,
Enyewe, na enyewe pia au nasikiza tu point zote.
msishangae naongea sana kwa topic kaa hizi, nabonganga.
Ai, unachangia.
Lakini ukinipata zile za scientific,
Unaangalianga na huko.
hapo sinanga points juu.
Tunaongelea stori za maziwa na wadhani tunapika chai.
Jo.
Ah, ah, hiyo hatutaki.
But for the ladies nawapenda sana, but we just have to be on the same path.
Lazima tu kuwe na but tu hapo.
On the exactly. I love you, but we gotta be on the same path. I'm sorry.
Okay. Okay.
Yeah. Na bado zingine zinakuom, so stay intact.
Mwecheche.
I love you all because you're my fans, but usikue okay, if you kama utafeel
Unapenda alafu unawapasha. Unataka nini? Unawapasha then una
kama kuna mwenye atafeel amekuwa rage bait,
Rage baited.
rage baited, ama kama kuna mwenye anafeel mem rage bait, iza jo, lakini si ku rage bait. Mi nakwambia tu kweli iko. So ukifeel uko rage baited, wewe ndio umechukulia in the wrong perspective. Unaona? And that's the concept of this podcast. Ndio we exchange tujue ngori iko wapi.
Unajitetea sana.
But nawapenda lakini to align. Sawa, imekaa mbaya.
Sana.
Okay?
Patana in the next episode.
See ya.